La Yesu.
Mchana wa leo niko hapa, nimetambua kwa kila jambo kuna majira na wakati chini ya kusudi.
Mchana wa leo niko hapa, nimetambua kwa kila jambo majira na wakati chini ya kusudi, kusudi la Mungu katika maisha yangu litatimia, litatimia kabla mwaka huu haujakwisha.
Kusudi la Mungu katika maisha yangu litatimia, litatimia kabla mwaka huu haujakwisha. Kusudi la Mungu litatimia na kwenda kinyume na kila roho za kuchelewesha hatima yangu, kila roho iliyoinuka kinyume na Mungu kuchelewesha hatima yangu, mchana wa leo toka kwa jina la Yesu.
Kusudi la Mungu litatimia na kwenda kinyume na kila roho za kuchelewesha hatima yangu, kila roho iliyoinuka kinyume na Mungu kuchelewesha hatima yangu, mchana wa leo, toka kwa jina la Yesu,
Piga makofi, kemea kila hatua ya kwako iliyocheleweshwa kwa jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila roho ya ucheleweshaji, kila roho ya ucheleweshaji juu ya maisha yetu, juu ya ukuaji wa kiroho, juu ya ukuaji wa maisha, juu ya uchumi wetu, juu ya huduma, anza kuipiga, anza kuipiga hizo roho, anza kuzipiga hizo roho, kemea hizo roho, kemea hizo roho, ziachilie zikutoke, ziachilie zikutoke, sema toka, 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 toka. Kila roho ya uharibifu, kila roho ya uharibifu, spiritual barrenness, kila roho ya uharibifu ninaipasua sasa, ninaipasua sasa, ninapasua kwa moto, ninaiharibu kwa moto, ninaharibu kwa moto, ninaharibu kwa moto. Kila roho ya ucheleweshaji, the spirit of delayness, the spirit of delayness, anza kukemea hiyo roho, kemea kwenye ukoo hiyo roho ya ucheleweshaji, kemea kwenye ukoo hiyo roho ya ucheleweshaji, katika hiyo huduma, katika kila sehemu, kwa kila tunapotembea, kemea hiyo roho ya ucheleweshaji, iwe ni kwenye uchumi wako, iwe ni kwenye familia yako, iwe ni kwa mke wako, iwe ni sehemu unakopita, iwe ni kazini, anza kukemea kwenye kila kiti kinachocheleweshwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuanzia sasa vihakikishe vinakufa katika kila kiti unachocheleweshwa kwenye ulimwengu wa kiroho, iwe ni kwenye gari, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye kampuni, iwe ni kwenye kiroho. Anza kukemea sasa, anza kukemea sasa. Malaika hao wameshuka, wanataka ukemee. Fungua kinywa chako, hebu sema napasua, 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 pasua hizo roho, pasua hizo roho, pasua hizo roho, pasua hizo roho. Mantakatai ikerebosaka lesokapari etokaria solamante shaita lakakaka seko kalabasa likatayamando robosaita leshata karamando. Kila roho ya ucheleweshaji inayokuchelewesha kwenye huduma, inayochelewesha leto hilo, inayochelewesha watumishi, anza kufyeka, fyeka kwa moto. Juu ninafyeka, chini ninafyeka, anza kufyeka kwa moto, fyeka, fyeka.
Hebu jipigie makofi. Dhambi sio uzinzi tu na uchawi na kuroga.
Oh yes.
Ziko dhambi za rohoni.
Oh yes.
Unamchukia mtu bila sababu, unakuwa na roho ya maneno.
Oh yes. Oh yes.
Biblia ikasema katika Zaburi ya kwanza, usiketi barazani pa wenye mizaha.
Oh yes.
Mashetani kazi yao ni kukuweka kwenye vikao na watu ambao wanakushusha kiroho.
Oh yes.
Leo tunakataa, tunataka kumwona Mungu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Dhambi inaua.
Amen. Oh yes.
Mhubiri akasema, wacha mambo ya dhambi, wacha kuendekeza dhambi ndogo ndogo, vitu vidogo vidogo, kuto kusamehe, kubeba watu kwenye moyo wako, kuchukia watu bila sababu, kiburi, ubinafsi, chuki, uchoyo.
Hey. Yes. Come on. Oh yes. Oh yes. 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 Ndio. Ndio.
Hata kwa Mungu huwezi kutoa.
Oh yes.
Roho za ubaili.
Oh yes.
Leo Bwana hizo dhambi akuondolee ili uweze kutembea na yeye vizuri.
Oh yes. Oh yes.
Dhambi ya aina yoyote, iwe ya mawazo, iwe ya kutenda, leo ikuachie.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Akasema katika Warumi 12:1-3, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe upya.
Oh yes. Oh yes.
Hebu Mungu akugeuze upya.
Hey!
Haleluya!
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, dhambi yoyote inayoniotea, dhambi za rohoni, dhambi za mawazo, dhambi za kutenda, kila tabia mbaya inayonizuia nishindwe kupokea baraka toka kwa Mungu, kila roho za kukata tamaa, kila mapepo ya hasira, kila mapepo ya kiburi, kila mapepo ya chuki, kila mapepo ya uvivu, kila mapepo ya uchoyo, mapepo
Kwa jina la Yesu. Dhambi yoyote iliyoniokea, dhambi za rohoni, dhambi za mawazo, dhambi za kutenda, kila tabia mbaya inayonizuia nisije kupokea baraka toka kwa Mungu, kila roho za kukata tamaa, kila mapepo ya hasira, kila mapepo ya kiburi, kila mapepo ya chuki, kila mapepo ya uvivu, kila mapepo ya
Roho ya uchungu, dhambi yoyote kwenye maisha yangu, ondoka leo, ondoka leo.
Tamaa, roho ya uchungu, dhambi yoyote kwenye maisha yangu, ondoka leo, ondoka leo.
Kemea, kemea dhambi, toka, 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 toka.
Kemea, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
Piga makofi, kemea roho ya dhambi, dhambi yoyote inayokuotea haina nafasi, haina nafasi. Achia maisha yako, achia huduma yako, achia ndoa yako, achia watoto wa Mungu.
Achia maisha, achia, achia, achia kwa jina, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 dhambi yoyote, toka, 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 leo, leo, toka.
Kemea, kemea dhambi, dhambi ya wivu, uchoyo, kutokutoa, kutokumpenda Mungu, kutokusoma neno, kutokufunga, kutokuomba. Kemea, kemea, kemea dhambi yoyote iliyoachiliwa kuharibu mahusiano yangu na Mungu leo, leo, toka. Piga makofi, kemea dhambi, kemea dhambi, mwambie dhambi yoyote, dhambi yoyote ya hasira, ya kiburi, ya ubinafsi, ya uchoyo, kukata tamaa, kilio, huzuni.
Kemea kwa jina la Yesu. Amuru sasa zitoke, kila dhambi ianze kutoka, ikatoke, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 toka, toka, toka.
Kemea, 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 kemea dhambi ya uzinzi, ya ulevi, tamaa, tamaa yoyote, tamaa ya mali, tamaa ya fedha, tamaa za mwili, tamaa za macho. Kemea, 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 kemea dhambi za rohoni, kukata tamaa, manung'uniko. Kemea, kemea, kemea.
Anza kukemea dhambi za uchoyo, dhambi za maneno, dhambi za kusengenya watu, dhambi za uongo, anza kukemea kwa jina la Yesu. Kataa hiyo dhambi, nakataa, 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 nakataa hiyo dhambi, nakataa hiyo dhambi, nakataa hiyo dhambi, nakataa kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa, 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 nazikataa hizo dhambi, nakataa hayo mapando, nazikataa hizo dhambi, nakataa hayo majira ya dhambi, nayakataa, nayakataa kwa jina la Yesu, nazikataa hizo dhambi.
Piga makofi, kemea dhambi, dhambi yoyote haina nafasi kwenye maisha yako, toka kwa jina la Yesu.
Toka, toka, toka! Dhambi za uchonganishi anza kuzikataa, nazikataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, toka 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 kwa jina la Yesu. Zikataa hizo dhambi juu ya familia yako, juu ya uzao wako, juu ya mama yako, juu ya baba yako, juu ya wazazi wako, juu ya ukoo wako, juu ya kila sehemu, juu ya sehemu ya kazi, kila unakotembea, kila unakopita, kila sehemu unapokanyaga, anza kukataa, anza kukataa. Piga makofi usiangalie mwenzako.
Amen. Hebu jipigie makofi na vigelegele.
Asante Yesu.
Dhambi ya uiombi iondoke.
Oh yes.
Dhambi huwa hatuiombi.
Hey.
Kuna vitu vya kuomba, alafu kuna vitu vya kuamuru.
Oh yes. Oh yes.
Hauwezi kwamba hasira niachie, unaiamuru toka, mapepo ya hasira niliyoarithi kwa babu, kwa bibi, kwa shangazi, kwa wajomba.
Hey.
Kwa sababu mhubiri akasema dhambi itakuzuia utoto wa kiroho, kunung'unika, kujiona kitu kidogo tu umeama, kitu kidogo tu umeachika, kitu kidogo umekimbia.
Ndio. Yes. Mm-hmm. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Aya.
Tumekataa kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Utoto wa kiroho.
Oh yes.
Sema Bwana Yesu, mchana wa leo niko hapa, neno lako limesema mtu akinipenda atazishika amri zako, na Baba na Mwana takuja na kujidhihirisha kwake.
Bwana Yesu, mchana wa leo niko hapa. Neno lako linasema mtu akinipenda atazishika amri zako, na Baba na Mwana takuja na kujidhihirisha kwake.
Mchana wa leo nakataa utoto wa kiroho, utoto kiroho, utoto kiroho.
Mchana wa leo nakataa utoto wa kiroho, utoto kiroho, utoto kiroho.
Kuanzia leo mimi ni mtu mzima, mimi ni mtu nayetegemewa katika taifa hili, katika familia yangu.
Kuanzia leo mimi ni mtu mzima, mimi ni mtu nayetegemewa katika taifa hili, katika familia yangu.
Mimi nimeokoka, nimenunuliwa kwa damu yenye thamani.
Mimi nimeokoka, nimenunuliwa kwa damu yenye thamani.
Kila roho za uchanga toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Kila roho za uchanga toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Roho ya hofu ya kuhubiri Injili, ya kuwaleta watu kwa Yesu, roho ya hofu ondoka.
Roho ya hofu ya kuhubiri Injili, ya kuwaleta watu kwa Yesu, roho ya hofu ondoka.
Mimi sio mtoto, mimi sio mtoto kiroho.
Mimi sio mtoto, mimi sio mtoto kiroho.
Kuanzia leo nakamata kila mapepo ya kunirudisha nyuma, ya kunifanya mchanga, ya kunifanya nijione mchanga.
Kuanzia leo nakamata kila mapepo ya kunirudisha nyuma, ya kunifanya mchanga, ya kunifanya nijione mchanga.
Kuanzia leo,
Jina la Yesu.
Kubaki kama ulivyo.
Toka kwa jina la Yesu.
Mwambie shetani, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Anza kukemea hiyo roho ya kukata tamaa. Ondoka hiyo roho ya kukata tamaa.
Kemea roho ya kukata tamaa.
Kataa, kataa hiyo roho. Sema.